Cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Okay, alright, this is PMTV na kama unavyoniona hapa pembeni yangu nipo na mrembo ambaye alikuwa kati ya miongoni mwa video vixen ambao alikuwepo katika nyimbo ya Baby Candy. Bwana, mambo vipi?
Safi.
Jina?
Naitwa Farida.
Farida. Kumbe sijakosea.
Eh, hujakosea.
Okay, anyway, Farida, ningependa kujua Baby Candy yuko wapi sasa?
Baby Candy yuko China.
Yuko China. Anajishughulisha na nini?
Biashara za nguo.
Za nguo.
Ya, anatuma, unafanya delivery, ukiagiza mtandaoni anakutumia. Nguo, viatu, yani biashara anafanya yote.
Okay, tumeona ma video vixen siku hizi wengi ma video vixen wengi sasa hivi wanajibrand nini kuweza kuwa international. Yeye pengine bado hajawaza hao fikra ambazo ma video vixen wengine wanavyowaza. Ka focus tu na biashara pekee yake, kwa sababu ni mtu wake wa karibu, pengine utakuwa unajua.
Hapana, amesha jibrand, ndio maana sasa hivi amekuwa kibiashara na ndio maana anafanya biashara, anapata wateja kwa sababu ya brand yake. Kwa hiyo ni hivyo.
Hatumtegemei tena kumuona labda kwenye nyimbo yoyote, labda msanii yoyote mkubwa labda pengine.
Ah, hapana, siwezi kumuongelea kwa sababu mimi sio yeye na sijui nini anawaza huko aliko sasa hivi. Kwa hiyo chochote kinaweza kikatokea.
Enzi hizo za Baby Candy, na wewe ulikuwa miongoni mwa ma video vixen.
Yeah.
Ulikuwa ukipita kwa watu wanajisikia, ulikuwa unajisikiaje?
Ah, nisikia vizuri. Unajua ukifahamika mtu akuita Baby Candy. Yes. Yes, kama hivyo.
Process zilikuwaje za hiyo Baby Candy?
Ah, process zilitokea kwa Dully Sykes, ni rafiki yangu. Yeah. Kwa hiyo aliniomba nifanye video na nikamwambia mimi hapana, nitakuletea mdogo wangu, ndio nikampeleka Mima.
Okay, umetisha sana.
Asante. Asante, asante. Okay.
By the way, labda pia tukutegemea labda kwenye project ya msanii yote mkubwa, kwa sababu wewe pia ulikuwa miongoni mwa ma video vixen na siku hizi imekuwa video vixen ni sehemu mojawapo ya fursa sana kwa wasichana.
Ya, kwa sasa hivi hapana, sitegemei sana kwa sasa, kwa sababu siko tena kwenye mambo hayo, nimejitoa kidogo huko. Sasa hivi nimeingia kwenye siasa kidogo.
Kwenye siasa. Oh, tutegemee kuwa mheshimiwa nani au mwenyekiti nani?
Inshallah yote ni kwa sasa ni mwenyekiti wa vijana wa kata ya Kinondoni. Ya, na nimekuja hapa kumsapoti mwanatanga mwenzangu kakaangu Hassan. Kwa hiyo ni off.
Kiufupi tu unamzungumzaje Mwakinyo kwa hii turnback yake alokuja nayo?
Ai, kwa kweli kwangu mimi ni faraja, ni furaha kwa sababu hapo katikati kuna mambo yalitokea kumuhusu. Kwa hiyo kurudi hivi brother champion kwetu sisi wanatanga ni furaha, wanatanzania kwetu pia ni furaha, ili kuondoa hizi sintofahamu ambazo zilikuwa ziko hapa katikati. Kwa hiyo sisi tuna furaha sana, yani especially mimi nina furaha sana kwa sababu mimi ni shabiki yake, ni shabiki yake mkubwa, ni dada yake kutoka mkoa mmoja. Kwa hiyo tunashukuru, ni kiongozi, tunasupport vitu kama hivyo, kama Mama Samia jinsi ambavyo amefanya hapa na anaendelea kufanya kwa wanamuziki, wapiganaji ngumi, wanamichezo. Kwa hiyo kama kiongozi, kama mwanasiasa, tunashukuru Mama Samia anachokifanya na tunamwombea Mwenyezi Mungu aendelee kumpa moyo huo huo na ampe tena mitano mingine.
Okay. Una neno gani kubwa la kuweza kumwambia Mwakinyo siku ya leo ambaye amefanya vitu vikubwa sana, kawastaajabisha Watanzania wengi kwa ujio wake mpya ambao amekuja nao?
Kwanza nimpe pole kwa sababu anaonyesha kwamba kuna vitu vilikuwa vinamuumiza sana.
Yeah.
Pili nimpe hongera na niendelee kumwambia aendelee kukaza moyo, yeye ni kioo cha jamii. Maneno mengi yanaongelewa kushakuwa kioo cha jamii, aendelee kuvumilia, aendelee kusimamia misimamo yake na aendelee kuendeleza talanta yake ambayo Mwenyezi Mungu amemjalia. Aachane na mambo ya bla bla za mitaani, mitandaoni na nini, akaze moyo, aendelee kupambania kipaji ambacho Mwenyezi Mungu mwisho wa siku atupeperushie bendera. Sisi wa Tanzania tunamtegemea yeye.
Yeah. International bondia.
Yes.
Okay. Umetisha sana.
Asante. Bye.